Simba walikuwa wanajenga timu. Sawa? Mukwala alikuwa na mkataba wa miaka 3 pale Simba. Umeona? Mwaka mmoja tu amecheza mtoka. Kwa timu ambayo inajengwa na inaendelea kufanya progress, wachezaji ambao wanaonesha performance, take example mtu kama So na mtu kama Awa, mtu kama Mukwala angekuwa anapata namba frequent, lazima angetoa kiwango ambacho kwa mchezaji, kwa timu ambayo inataka kujijenga vizuri, lazima ukae na watu ambao wanatengeneza chemistry pamoja, sio kuleta watu wapya kila wakati. Sio, unanielewa vizuri?
Nakuelewa.
Sasa hivi yamekuja maingizo mapya mawili. Hatuwezi tukasema kama hawata perform, hapana. Na pia hatuwezi kusema wata perform 100% kwa sababu kuna game time. Kuna mtu anaweza akataliwa. Anaweza kusema bana, hawa ni wapya, wako 12 watu wapya Simba. Hawajashikana bado, tuwape mechi tatu, tuwape mechi nne. Kumbuka kuna watu huku nyuma wanakuja hawakusubiri. Na kama kwenye mbio za ubingwa, hauwezi ukasubiria kwa matokeo.
Bruno
Bruno bana amekubali kuondoka mwakani.
Mwaka kidogo.
Pale mwaka huu hapa ilitoa ofa tatu amezikataa.
Kavumilia kuona
Umeona bana, hapa hivi niona kitu ya kubaki hapa mambo yanaweza kawa mengi, lakini yule jamaa amefanya mambo makubwa sana pale Manchester United tokea Sporting Lisbon na mkataba wake kuanzia 2020 ambao unaisha 2027.
kaumwa. Kwa legend.
Though mechi zote ambazo amecheza magoli ambayo amefunga assist 87 kwa magoli 99 ni kiwango kizuri kwa Manchester United na ni mtu ambaye amekuwa praised hadi sasa hivi. Ukiongelea watu wanaokuambia bana central attacking midfielder ambaye tunamuongelea sana England. Hata kama timu yake haijaperform, lakini Bruno ni mtu ambaye amefanya mambo makubwa. Ndio maana hata ameamua kubaki sasa hivi, sababu unajua Manchester sasa hivi kidogo ilikuwa ina bana hii Manchester ina watu tunaweza tukafanya jambo.
Ina watu sasa hizi
Lakini kama mwenyewe anaona hapa ninatembelea tu baskeli ya miti inaweza kuvunjika muda wote. Ni matumizi, unajua jinsi utakavyotumia, jinsi tunavyotumia hela tuseme klabu kama Ahly na jinsi tunavyotumia hela sisi huko, value kwanza zinatofautiana. Umeona? Hicho ni cha kwanza, kwamba ukiwa kule Egypt tunatumia pesa yako kule, lazima matumizi yatakuwa tofauti kwa sababu hata viwango vya hela vyenyewe havilingani kwa uwiano sana. Kwa hiyo hii value ambayo wameitenga Yanga kwa wao ina thamani na ina ukubwa wake kwa jinsi walivyofanya evaluation zao, na kwa ambavyo wataitenga Ahly inakuwa na thamani yao kwa jinsi walivyofanya evaluation zao. Yaani sawa sawa tu Yanga wangekuwepo Egypt na Ahly wangekuwepo Tanzania.
Okay.
Yaani ule uwiano ule ndio unakuwa unamata sana. Sasa kwa hiyo ukiangalia kwa sasa hivi Yanga bado anashiriki michuano ya klabu bingwa na itahitaji matumizi mengi ya sasa ukiangalia kwenye usafiri, kulaza wachezaji, mambo ya hoteli haya nini, kwenda huku na kurudi huku. Ongezeko la bilioni 8 katika bajeti yao msimu uliopita ni hatua. Kwa hiyo haiwezekani kuwa kama ni bajeti ndogo, hapana. Though wamefanya expectations zao mpaka msimu unaisha, tukifanya matumizi haya yanaweza kafiti kwenye bajeti yetu, lakini unajua kuna scapegoat muda wote. Hata rais alisema pale mambo yakiendaga kombo tunagonga mlango kwa tajiri.
Kwa tajiri, yes. Vitu vimekwama hapa.
Kwa hiyo haiwaji 100% kwamba itakaa kwenye engo pale bilioni 33 top, hapana, kuna ingia toka.
Sawa.
Simba wanachofanya ni kwamba kuwa role model wa kitu chako wewe kwa muda wote. Wao ndio wameanzisha hii mambo ya Simba Day, wengine ndio wakafuata. Na hii inakuwa ni rekodi yao endelevu kwa sababu sio mara ya kwanza Simba kufanya sold out siku mbili au siku moja kabla ya tukio. Na ni kitu ambacho hatujakiona kwa hawa wengine ambao wanafanya nao matamasha yao. Though ndio nakwambia inakuwa ni role model wa tukio lake mwenyewe kwamba mimi ninataka ku break rekodi yangu mimi niliyofanya msimu uliopita, sasa hivi ni break msimu huu. Kwa hiyo Simba yani ukubwa wao katika mambo ya Simba Day, yani hiyo kwanza hiyo kwanza tuwatenge, tuwape kiti chao wakae hapo.
Ya matamasha yao. Yes.
Bana Harry Kane story yake inakuwa ngumu sana ukiingiza na story ya Nicolas Jackson. Jamaa kutoka Chelsea alikuwa atue Bayern Munich, lakini baada ya majeruhi ya De Ligt ikaonekana transfer yake ikawa itaka kuishia kwenye ndege. Lakini Harry Kane performance yake so far hata sasa hivi bado ina numbers akiwa pale kwenye kikosi cha Bayern Munich, lakini umri unamkataa, miaka 32 kwa sasa.
Ukiangalia na working rate yake, huyo jamaa anacheza kama poacher striker pale mbele, na kwa mwendelezo wa sasa hivi wa kikosi cha Bayern wanataka kutafuta mtu ambaye anaweza akawa advanced striker. Advanced striker naongelea ni striker ambaye anaweza akatawala eneo la mbele tu, sio mtu ambaye anakuwa anasubiria assist kutoka kwa mawinga wale wamletee mali katikati amalize. Ni mtu ambaye anaweza akadeploy akaja chini akachukua mali akapanda juu, na ni movement ambayo Nicolas Jackson amekuwa akiprovide vizuri akiwa Chelsea, japokuwa ufungaji wa magoli tu ndio ulikuwa mchache. Kwa hiyo usajili wa Nicolas Jackson kwenda Bayern ndio unaleta pia ni kama unazidi kutoboa dumu la Harry Kane kwamba anaweza akawa anaachia kazi pale Bayern Munich.
Lakini akaachiwa. Ah, anyways.